Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa mujibu wa ratiba, ilikuwa inatakiwa kesho iruke kurudi Afrika Kusini, lakini ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi nchi ile kuna fujo kubwa inaendelea ya vijana ambao wameamua kuchukua mamlaka mikononi. Kwa hiyo tumeona kwamba hatuwezi kuwapeleka abiria kwenye eneo ambalo tunajua maisha yao yako hatarini. Tunaomba muendelee kuvuta subira. Tutasitisha kwa muda hadi hapo serikali itakapofanya mawasiliano na serikali ya Afrika Kusini ili kuhakikisha kwamba usalama wa abiria tutakaowabeba, lakini pamoja na usalama wa chombo chetu, tutapewa garanti ya kimaandishi kwamba abiria watalindwa na chombo kitalindwa. Ndio tutawapa taarifa tuanze tena kuruka kwenda Afrika ya Kusini. Lakini biashara itaendelea. Kuna taratibu zingine ambazo tumeanza kuzifanyia kazi leo ili kuhakikisha kwamba abiria kutoka Afrika ya Kusini na kwenda wataendelea kupelekwa na shirika letu la Air Tanzania kupitia kwenye ndege zingine, kwa sababu hatuwezi kuiacha ile ruti. Tumeshakabidhiwa, basa imesainiwa. Hili ni tufani tu, na nyinyi watu wa mamlaka ya hali ya hewa, hali ya hewa ikiwa mbaya, sio tumesema ndege ichelewe kuruka kidogo ili mambo yakae vizuri. Kwa hiyo tumechelewesha kidogo ya Tanzania ili mambo yakae vizuri. Nione nitoe taarifa hii kwenu, lakini pamoja na kwa Watanzania, na nina imani sasa hivi nimeshapeleka taarifa hiyo bungeni. Naibu Waziri Mheshimiwa John Kwandikwa ataisoma kwa niaba yangu bungeni ili kutoa taarifa katika muhimili wa bunge. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii pia kuwataarifu nyinyi, lakini pia na kuwataarifu Watanzania kwa ujumla kwamba ndege ipo na leo tunaanza safari kama kawaida, na tutahakikisha sasa zile ruti zetu zile zilikuwa zinaathirika kidogo, ndege kuchelewa kidogo, kuchelewa kutua, wakati mwingine kuahirisha, badala ya kuruka leo tunalazimika kuwalaza wasafirishaji ili kesho tuwapeleke, lakini sasa tunarudi tunakaa vizuri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.